Mimi sikuwa na mtazamo tofauti juu ya corona. Sawa? Mtazamo wangu katika serikali ya awamu ya tano ilikuwa ni ule ule. Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya tano hakuna mahala alisema watu wasivae barakoa. Sawa? Alisema watu washone barakoa zao za kutengeneza, kwa sababu wakati ule hii vita inaanza, wapiga dili walikuwepo. Walitaka kuingiza barakoa zao zisizo ili Watanzania wanunue, maana duniani humu kila kitu fursa. Akasema mtalizwa, mtaletewa na barakoa zenye vijidudu, tumieni barakoa zenu nyinyi wenyewe. Hilo la kwanza. La pili, chanjo. Hakusema kwamba chanjo hataki, alisema mjiridhishe, mulete chanjo baada ya kuzifanyia utafiti. Hilo limefanyika, na mimi mwenyewe niliwahi kusema hayo kama mnakumbuka kwenye vyombo vyenu. Swala la tatu la nyungu. Nyungu kipindi hiko tumeanza, dunia haikuwa na dawa hata moja, hakuna aliyekuwa anajua, kila mtu alikuwa anapambana na nyoka usawa wa silaha zake. Nyungu zilikuwepo toka zamani na corona itapita, zitaendelea kuwepo. Zilisaidia watu kwenye magonjwa mbalimbali yakiwemo haya. Tulisema kwa sababu hakuna dawa na dunia haina dawa, hatuwezi kufa kibubu, tutumie bidhaa zetu za tiba asili. Na watu walitumia na kupona, wengine walipona hata hospitalini hawakwenda, waliozidiwa walikuja hospitalini. Huo ndio ulikuwa msimamo wangu. Sasa mimi kama waziri mwenye dhamana ya afya ningesemaje? Ije chanjo ingetoka wapi? Na hatujajiridhisha. Ningesema kwamba ehe, sasa barakoa tukazichukue nje ya nchi, wakati umeshaona kwamba kwenye mtandao habari za barakoa watu wanachafua chafua wanaleta zisizo. Kwa hiyo msimamo wangu umebaki kuwa perfect ule ule na naendelea nao. Bidhaa za tiba asili watu watumie, nyungu watu wapige, ila sasa tuwe makini, kwa sababu sasa tunacheza na virus variant ya tatu, wimbi la tatu la virus, lakini variants wako wengi, aina mbalimbali. Usikae tu umekomalia kufanya hicho kitu, kwa sababu kasi yake na yeye mwenyewe imebadilika. Unachotakiwa ukiona kwa zama za sasa, homa, tatizo lote la kiafya, usianze kubahatisha. Kama ni zana zako hizo zibebe, nenda nazo kituoni, kwa sababu nguvu yake imebadilika. Usipoteze muda. Ukifika kule sasa watakwambia wewe hizi endelea nazo au tukuongeze na zingine. Hivyo ndio tunavyokwenda. Sasa watu wanaobadilisha kwamba nilikuwa hivi nikawa vile, wale wana yao tu, kila mtu afanye kazi zao, wao wanafanya kazi zao na mimi nafanya kazi zangu, lakini mwenye hekima yake ataelewa maana yake ni nini.